Hallelujah. Amen. Nataka usalimie aliye karibu na wewe umwambie there is a word for you. Hallelujah. Amen. In the book of Isaiah, chapter number 43, verse number 19. In the book of Isaiah, chapter number 43, verse number 19. I request tuwekewe pale haraka tusome. Alafu tutasoma Proverbs chapter number 3, verse number 5 and number 6. Nikumbushe mtu na wale tulianza nao na tukafika mahala tukaweka koma, and we have to continue. Tuseme mambo mawili. Biblia inasema beyond I'll do a new thing, or it shall spring forth, shall ye not know it? I'll even make a way in the wilderness and rivers in darkness. Bwana asifiwe. See, I am doing a new thing. Now I spring up. Do you not perceive it? Bwana Yesu asifiwe. God is about to do a new thing. Na so long as Mungu anataka kufanya jambo mpya ndani ya maisha yako, the first thing to do is to prepare your heart. Bwana Yesu asifiwe. A new thing, lazima zile vitu ambazo ziko pale na maybe zimezeeka zikiwa pale ndani, Mungu anataka uweze kuondoa so that he may do a new thing ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. And when God says beyond, I'll do a new thing, is to alert men and the women to be prepared that he is about to do a new thing ndani ya maisha ya mtu, katika hali ambayo umekaa nayo kwa muda mrefu, ukifinywa na mambo, ukiteswa na mambo, ukikerwa na mambo, Mungu anasema yeye ako tayari kufanya jambo mpya ndani ya maisha yetu. Praise the name of the Lord. Please go to Proverbs number 6. Tutarudi pale kidogo, lakini enda Proverbs chapter number 3, verse number 5 and 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Can we read together? Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Can we read together again? Hallelujah. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Bwana asifiwe. Watu wametegemea mambo, watu wametegemea akili zao, watu wametegemea masomo yao, watu wametegemea ujuzi wao, watu wametegemea pesa zao, watu wametegemea hekima yao. Lakini Mungu anasema tumtegemee Mungu, tumtumainie Mungu na mioyo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Because God wants to do a new thing in our lives. Number one, we're gonna depend on Him fully. Tumtegemee na mioyo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Na tuondoe kutegemea vitu ambazo ambia mtu zile vitu zingine zote ni temporary. Come on, come on, come on. Ambia mtu zile vitu zingine zote ni za muda.
Lakini neno la Mungu itadumu milele. The word of God will live forever. The word of God will never change. All other things zitabadilika. Bwana Yesu asifiwe. So tunapoambiwa tumtegemee Mungu na mioyo yetu yote. Listen, kuna mtu anategemea Mungu nyusu, ambia mtu nyusu, alafu nyusu ile ingine yote unategemea masomo yako, unategemea pesa zako, na unaambia Mungu unaweza kupata nafasi kidogo, alafu hii ingine niachie. Mungu ashiriki utukufu wake na mwanadamu. Mungu ashiriki utukufu wake na kiumbe chochote. Anything to do with kutegemea Mungu, unahitaji umtegemea na moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes because of the challenges that we face tukiwa hapa duniani, mtu anakuwa na kakinga, anatembea na kakitu ka kukinga maisha yake. Bwana asifiwe. Hao watu si ati wako nje, wengine wanakuanga ndani ya kanisa. Mtu akijua hii jambo ikija, niko na hii ya kulinda maisha yangu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anasema mtegemee na moyo wako wote, mtegemee na akili yako yote, mtegemee na kila kitu. Don't depend on yourself. Don't lean on your own understanding. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoambia Mungu, mimi ninakutegemea, Mungu naye atakuya fully, aanze kukuhudumia, aanze kufanya kazi ndani ya maisha yako, aanze kufanya kazi kwa ile kazi unaofanya, aanze kufanya kazi kwa biashara yako, aanze kufanya kazi kwa familia yako. Kwa sababu gani? Umempea maisha yako yote, umempea moyo wako wote, unamtegemea na moyo wako wote. Haleluya! Unapomtegemea na moyo wako wote, basi Mungu anakuja fully pia kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. It's my joy, it's also my prayer that Mungu asikuje kwangu nyusu, asikuje kwangu quarter, asikuje kwangu 90%, akuje kwangu 100%, maana nimempa moyo wangu wote. Bwana Yesu asifiwe. Unapopeana huyo moyo wote, when you call upon his name, anakuja bila kuzuiliwa na chochote. Bwana asifiwe. Ukimuita anakuja. Sometimes we face challenges ili tuondolewe kutegemea akili zetu. Sometimes tunaletewa challenges ili tuondolewe wale watu wanaitangwa Godfather. Sometimes tunapitia challenges mpaka pesa zinaisha, tunabaki na Mungu. Bwana asifiwe. Kuna watu wawili tofauti. Mtu ambaye ako na pesa akiwa na homa kununua dawa, sema ni 1 plus 1. Lakini mtu ambaye ana pesa anategemea Mungu. Bwana asifiwe. And God heals permanently. Mungu akikuponya anakuponya kabisa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini dawa inaweza kuchukua muda na saa zingine ikose kuponya. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sometimes kwa sababu ya zile vitu zinaitwa and lean not on your own understanding, zile vitu ambazo tunategemea, at the end of the day tunaweka Mungu kando, tunamuondoa kwa maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe. The joy of our Father ni kila mmoja amtegemee na moyo wake wote. Unaweza kurudi now in the book of Isaiah again. I want to show you something now. Rudi hapo. Amen. I said Isaiah 43 verse number 19. Tunaweza soma pamoja. Biblia inasema nini? Soma Biblia yako, soma kwa screen, yote imeruhusiwa. Haya, twende 1 2 3. Beyond comma. Sikia, usisome Biblia kama storybook. Ukiona koma unaambiwa now, simama hapo. Haya, twende. I'll do a new thing, comma. Sawa? Now it shall bring forth. Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness and the rivers in the desert. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu nione, nauliza swali. Ni wangapi wamewahi enda katika wilderness? Sio ama? Okay, acha nikupee mfano. Siku moja nikienda Northeastern, mahala panaitwa Dadaab, nilikuta hakuna barabara. Hata ukikuta gari imesimama unaweza pitia kando na uende, yaani hakuna njia, so long as hakuna mvua, maana kila mahala aidha kuwe changalawe nyasi, kila kitu kimetoshana, hakuna mlima, hakuna kuteremuka. Bwana Yesu asifiwe. Na in the wilderness hakukuangi na njia, kuna kuanga unaweza pitia kila mahala, lakini in the wilderness ni mahala huwezi sema this is what I am depending on. Bwana asifiwe. But God is saying ninatengeneza njia in that wilderness. In other words, ninaleta kitu ambacho unaweza kutegemea. Sema amen. Ninaleta tegemeo lako in that wilderness. Hakuna kupitia kila mahala. Nitakuletea kitu ambacho utakuwa unategemea. Nitakuletea njia. Kazi ya njia ni nini? Njia ni access ya kwenda mahala ambapo maybe huwezi fika. Njia inaleta access ya kufikia upande ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Njia inapopatikana inarainisha mambo. In the wilderness, kila mtu anaweza kupitia kila mahala. At the end of the day, unafika mahala unakuta mahala umepitia kuna changalawe mingi sana, gari haiwezi songa, unarudi tena. Lakini njia ikiwa kila mtu anapita na anaenda ana connect the other side. Bwana Yesu asifiwe. Wilderness ni mahala ambapo watu wanazunguka sana, wanatembea hawana mwelekeo, mtu anaamuka. Remember the children of Israel walipokuwa jangwani, walikuwa wanatembea, wanaamuka, wanakuta oh my God, mahala tulilala jana ni hapa tu, maana ni kuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. And God is saying, nitatengeneza njia jangwani. In other words, hamtaenda mkirudi nyuma tena, hamtaenda mkizunguka, nitatengeneza njia muende straight. Lakini kitu cha kwanza mnastahili kutengeneza mioyo yenu, mtegemee Mungu na mioyo yenu yote. Tutegemee Mungu with all our heart, na tusitegemee ufahamu wetu.
Amen.
Tuaseme amen. Are you getting the message? When God makes a way in the wilderness, Anaondoa kuzunguka, anaondoa spirit ya delay. Ambia mtu spirit ya delay. Spirit ya delay, unaweza kuanza mwaka na kwa sababu spirit ya delay iko pamoja na wewe, ukae ukisema nitafanya. Bwana asifiwe. Siku, mwezi unaisha, you carry forward kile hukufanya, unapeleka next year, alafu ukiwa pale unasema nitafanya. Bwana asifiwe. In the wilderness watu wanazunguka na wakuangi na mwelekeo, but the joy of our Father ni atengeneze njia ipatikane, watu waweze kupita bila kung'ang'ana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mahali ambapo kuna njia, nimesema watu wanapita bila kuteseka. Njia ikitengenezwa, hakuna straining anymore. Bwana asifiwe. Amen. Can I give you an example? Juzi tulitengenezewa njia mpaka karibu na Kwale, tukaachiwa kasehemu kadogo, na hako kasehemu kalikuwa kanatesa watu mpaka saa zingine watoto wanakosa kwenda shule. Bwana asifiwe. Lakini kasehemu kadogo kakitengenezwa, vitu zinakuwa rahisi. Mungu akitengeneza njia in your life, vitu zinaanza kuwa rahisi. Unaacha kung'ang'ana. Bwana asifiwe. Unaacha kuelisha vitu, maana njia imetengenezwa. Praise the name of the Lord. Na njia ikitengenezwa, also remember, in the desert hakukuangi na maji. Amen. Bwana asifiwe. And God is saying, I will make and the rivers in the wilderness. Nitaweka mito jangwani ipatikane, kupatikane maji in the wilderness. Bwana Yesu asifiwe. Now, in brief, maji ina quench thirst ndani ya mtu. Maji inaondoa kiu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokunywa maji, it's like it's a healing. Water is life. Amen. Bwana asifiwe. In the wilderness watu wanaweza kutembea na wawe hawana uhai, lakini maji ikipatikana, uhai unapatikana. Ukipata uhai, unaanza kuplan kufanya mambo. Bwana asifiwe. Wacha nimalizie na kusema hivi, mtu ambaye anajua anakufa anaweza kula chakula yote, si ndio? Amen. Mtu ambaye anatumaini anaweza kufanya mambo mabaya, maana anajua mimi sina future, mimi sikai, ninaenda. Lakini ukipata uhai, sema maji, maji inaletanga uhai. Uhai ukipatikana, mtu anaanza kuwa na plans za kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. When God comes, he comes to renew us. Anakuja kufanya nguvu zetu kuwa upya. Analeta maji ili watu waanze kuwa na tumaini. Haleluya. Familia ambayo haina tumaini inapopewa maji inakuwa refreshed again. Unapata nguvu za kuendelea, unaanza kuwa na tumaini, unasimama unasema, and I know I'm going to make it. Bwana Yesu asifiwe. And I know this family itaenda mbali. Haleluya. Na ninajua sio mahala ambapo shetani alikuwa amelenga. Mungu akiingilia lazima njia ipatikane. Mungu akiingilia lazima uhai upatikane. Nasema Mungu akiingilia uhai unapatikana. Mungu akiingilia njia inapatikana, maana yeye ndio anaitengeneza. Anasema beyond I'm going to do a new thing.
Nitatengeneza njia, nitaleta maji. Bwana asifiwe. Hebu inua mkono. All politicians wanaongeanga mambo ya maji na njia area za wengine. Haleluya. Sehemu zingine wanaongeanga mambo ya njia. Haleluya. Na sehemu zingine wanaongeanga mambo ya chakula. Uhai ukiingia, maji ikipatikana, chakula kinapatikana. Bwana asifiwe. Mungu anajua kwa sababu ya kuteseka, kwa sababu ya kukaa in the wilderness, watu wanakosa tumaini. In the wilderness, watu wanaacha maombi in the wilderness. Bwana asifiwe. Mtu anasema wo, niliomba na sioni tofauti. Nikusaidie, huoni tofauti kwa sababu ni kuzunguka. Siku ile utaacha kuzunguka, utaona kitu mpya pale mbele. Ah, glory to God. Nasema tuoni mambo ikibadilika kwa sababu ukizunguka unarudi tu mahala ulikuwa, lakini ile siku utasonga mbele utaona mambo mapya. Are you getting what I'm saying? Tunakaa mahala pamoja mpaka tunaboeka. Siku ile utasonga uende a new place, usonge mbele uende a new place, utarealize vitu ni tofauti. Njia itatengenezwa ili tusonge mbele. Bwana asifiwe. Njia ikipatikana, maji ikipatikana, watu wanapata nguvu za kuendelea, wanaacha kusimama mahala pamoja. God is saying, I am going to do a new thing. Bwana Yesu asifiwe. Asema praise the Lord. Before you give up na useme mwaka huu utaisha lini, nimekuja kusema God is doing a new thing ili tuwe revived again. Na tukiwa revived tutakuwa tunatembea tukiwa na ujasiri because we have a surety, tuko na uhakikisho ndani yetu ya kwamba mahala tunaenda Mungu ametutengenezea njia. Bwana Yesu asifiwe. No more cares and worries. Unapopata Mungu, unapopata njia ya Mungu, inaingia inakupeleka bila kupitia msituni tena. Bwana Yesu asifiwe. My prayer is that kila mmoja moyo wake asitegemee vitu zingine. Don't depend on your own understanding. Hallelujah. Depend on God. Tegemea Mungu. Wacha kutegemea akili yako. Wacha kutegemea masomo yako. Wacha kutegemea ujuzi wako. Tegemea Mungu. Hallelujah. Na unapotegemea Mungu, God is going to do a new thing. Bwana Yesu asifiwe. Zile ungeng'ang'ana nazo kwa sababu ya kutegemea akili yako, Mungu akifanya jambo mpya, Mungu akifanya jambo mpya ndani ya maisha yako, mambo inakuwa rahisi kusonga mbele. Bwana asifiwe. When God do a new thing in your life, maombi inakuwa rahisi. Hallelujah. Nasema maombi inakuwa rahisi. Hakuna kung'ang'ana, hakuna kung'ang'ana kufanya kazi ya Bwana. Kazi inakuwa rahisi kwa sababu you are no longer struggling. God has done a new thing in your life. Bwana asifiwe. Hallelujah. Naomba tusimame. Nataka nikuombee. Nataka niombe Mungu afanye jambo ndani ya maisha.